Hiyo nimesema ya kwamba we are rolling out a 10,000 megawatt program kuhakikisha kwamba tuko na stima ya kutosha kuendesha uchumi wa Kenya na kuendesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na ya tatu tumesema ya kwamba tunajenga dams kwa sababu hawa wananchi wengi hapa wa kutoka marginalized na minorities hawana maji. Wengi wanaishi sehemu kame, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tumesema tuna roll out dams tuhakikishe ya kwamba tuna harvest water, tuna store water, ndio tuondoe kikamilifu ile shida na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sasa bado tunaagiza food crops ama food products ya bilioni 500 kutoka nchi za nje, na hiyo pesa yote tunaweza kupata hapa Kenya. Wakulima tuko nao ya kutosha, ile wanangoja kutoka kwetu ni tuwapatie maji. Wako na bidii, watafuga ng'ombe zao, watafuga mifugo yao, watazalisha chakula, tutafukuza njaa katika taifa letu la Kenya. That is the plan. Na mimi nataka niwaambie inawezekana mapema na asubuhi. Kwa hivyo mjipange. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Nyinyi mko na imani ama nyinyi mko na imani kidogo? Hebu nione wala anasema tuko tayari katika hiyo mpango. Harambee! Sasa nyinyi sijui mko mnasoma barua ikiwa kwa bahasha. Eh? So sikizeni ndugu zangu. Sikizeni. Unajua tuko na watu wanaongea maneno mingi. Oh, sijui Ruto amewacha bottom up, sijui ameenda sijui Singapore. Mimi nataka niwaambie, this is a continuation. We are lifting everybody from the bottom so that together we can charge forward into economic freedom and a first world country. And that is why we have a comprehensive plan on how to take Kenya forward. Tunaelewana jameni? Na mimi nawataka niwaulize wale viongozi wengine, kama mko na mpango tofauti, kama mko na sera tofauti, kama mko na agenda tofauti, elezeni Wakenya hawa. Wakenya ni watu wako na akili, watajua nani anaelewa, nani haelewi. Watajua gani inawezekana, gani haiwezekani, ama namna gani? Tuko pamoja? Lakini wale majamaa vile nimewaona, sera hawana, mpango hawana, maono hawana, agenda hawana, hata akili. Yaani niwaulize, ati mpango yao, ati ile mpango yao wanaturingia nayo, ati ni vile ya kugawa a non-existent government. Ati wewe utachukua 40%, wewe utachukua 50%, wewe. Now, friends, if the only plan you are catwalking around with is how to share a non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni ya yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10, ati mtagawa serikali, na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? Wacheni. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Ndio mimi nafurahi kusema ya kwamba I am very proud that today we are launching the policy that will take care, protect, and include the minorities in representation in the transformation of our country, in all matters that are necessary, whether they are political or developmental, as we move forward into the future. And I want to ask friends, civil society groups, development partners, people in this space to work with us Work with all the other actors so that we can actualize the place of minorities and use